Baba yuko wapi?
Nipo sebuleni.
Okay. Mwache hapo, atakuwa salama.
Sawa.
Nitakuja baada ya lisaa moja. Kama kuna tatizo utanipigia simu, sawa?
Sawa, nashukuru sana.
Okay, kuja sebuleni.
Bigi Gonga.
Japo nilisoma sana na niliswali sana, huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limwomba Rabana afungue palipoziba, maana nakosa pa kushika, huruma nione. Oh, lo, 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 yeah. Yeah. Mapenzi yamekuwa sawa. Nilidhani bahati ya mtende kuokota almasi chini ya mwembe, kumbe shetani ni mtembezi, amekatisha furaha ya mimnyonge. Oh, oh. Yeah. Mapenzi yamekuwa sababu ya kupoteza thamani, undugu ulikuwa zamani, siku hizi wanashare sahani.
Big Moose on the beat.
Pita.
Mambo.
Poa, umefuata nini chumbani kwangu?
Yaani Justin, yaani wewe kila siku unaniwekea sura ya kunikasirikia. Sasa ndo maisha gani hayo?
Ah, sawa. Nikusaidie nini?
Ah,
Nakuuliza nikusaidie nini?
okay. Mimi nilikuwa najisikia vibaya. Kwa hiyo nikatoka kuonana na dokta wangu, nikamwelezea jinsi ninavyojisikia. Akanishauri kwamba nipime mkojo. Kwa hiyo baada ya kupima mkojo, namaanisha ujiandae kuitwa baba.
Una?
Mimi ni mjamzito.
Sasa wewe mimba yako mimi inanihusu nini?
Justin. Sasa inakuhusu nini kivipi? Maana sijakuelewa.
He, hainihusu kwa sababu mimi na wewe ni kaka na dada.
Sasa kaka na dada kivipi? Yaani namaanisha mimi nina mimba yako. Hii ni mimba yako. Sasa ukiniambia hivyo mimi sikuelewi, unanichanganya.
Natasha, Hebu tuelewane. Naomba tuelewane katika hili. Mimi mimba yako wewe inanihusu nini wakati mimi na wewe hatuna mahusiano? Ndio ninachokiuliza mimi.
Okay, mimi nahisi kama unielewi. Shika.
Okay, sawa, wewe ni mjamzito. Yaani bado hujanijibu. Wewe ni mjamzito, nimethibitisha haya, wewe ni mjamzito. Mimba yako mimi inanihusu nini Natasha? Ndio nataka uniambie hapo.
Sasa Justin, mimi nikwambie kitu gani? Mimi nimekwambia mimi ni mjamzito, hii mimba ni ya kwako, na tena kwa sasa ina miezi 3. Sasa mimi nikwambie kitu gani kingine? Ah, Justin, mimi nimekuja hapa ni hayo tu, sina kitu kingine cha kukwambia.
Niambie.
Ah, mimi nimeshamwambia Justin bana, sijaweza kuvumilia.
Mwambie Justin kuhusu nini? Mimba au?
Ndio, nimemwambia mimi na mimba yake.
Kwa hiyo akasemaje?
Sasa aseme nini? Yes, anajifanya mjanja. Mimi nimemuonyesha ile karatasi ambayo tumepewa kule hospitali.
Na kuhusu baba?
Yaani Latifa, mimi lazima nitamwambia baba ukweli kwamba mimi Justin amenipa ujauzito. Mimi siwezi kumficha chochote. Sasa namficha nini na ni babangu?
Natasha, hivi umeshafikiria kwamba ukimwambia baba consequences zitakuwa ni zipi? Umemfikiria Justin juu ya hilo? What if baba akimfukuza?
Yeah. Yaani mimi Latifa tu nikwambia ukweli. Mimi ninampenda Justin. Na mimi nitamueleza ukweli baba, na nipo tayari hadi kuishi naye hapa nyumbani kama mke na mume. Kwa hiyo mimi siogopi kitu chochote bana. Na wewe usianze kunitisha hapo.
Kumpenda Justin ni jambo moja, kumwambia baba is another thing. Nimekuuliza na nakuuliza tena, je, baba akimfukuza hapa nyumbani, huoni kama unamrejesha nyuma? Huoni kama unamrudisha tena barabarani akatangetange?
Latifa, I don't care. Mimi nitamwambia dadi nina ujauzito wa Justin. Na Justin naye nishamwambia nina ujauzito wake. Na akiamua kumfukuza, mimi nipo lazi huko anapoenda Justin, na mimi naenda huko huko kuishi naye.
Girl, are you hearing yourself?
Ah bana, mimi wakinisumbua, unaona kama unayo unanisumbua tu. Hebu niache mimi nipumzike.
Okay, do as you wish. Lakini kwa makini.
Asante.
Karibuni.
Haya, asante sana.
Shikamoo baba.
Mara vipi hali?
Salama.
Habari za hapa?
Salama. Karibu sana baba.
Asante. Sijui tumemkuta mama?
Ndio umemkuta. Ndio, nenda kamwite mama.
Karibuni.
Asante sana.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Karibuni sana.
Asante sana, nashukuru. Habari za hapa?
Basi tunashukuru wote wazima.
Hamjambo?
Hatujambo.
Asante. Tumewavamia, lakini mimi naitwa Bwana Charles, ndiye baba mlezi wa kijana wangu Justin.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Charles.
Charles?
Ndiyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ni Charles Hashim Khan?
Kwani wewe unanifahamu mimi?
Mimi Glory.
Glory? Glory? You mean wewe ni Glory Zakaria?
Ndiyo. Na wewe unamuona hapa Zari ni binti yako.
What? Huyu ndio Zari?
Mama, mbona mnanichanganya? Mimi sielewi.
Kama ulivyosikia mwanangu, huyu ndio baba yako.
Oh.
Zari, unajua sijaelewa situation kabisa. Kumbe wewe na Natasha ni ndugu kabisa wa damu.
Zari mwanangu, sikutegemea kama hili swali linaweza kufikia hivi kiasi cha kukuumiza namna hiyo, lakini ukweli Charles Hashim Khan ndo baba yako mzazi na wewe ndio mtoto wake mkubwa wa kwanza.
Umenikosea sana mama, umenikosea. Kwa nini hukuniambia toka mwanzo kama babangu bado yupo?
Zari mwanangu, hii ni stori ndefu sana. Nikisema tuanze kuhadisia hapa, sijui kama tutatoka leo humu ndani. Nikiwa na umri wa miaka 17 nilipewa mimba na baba yako. Nilikuwa mwanafunzi wa sekondari na yeye ndo alokuwa mwalimu wangu. Kutokana na swala hilo, baba yako akapata hofu ya kuhofia anaweza akafungwa. Kutokana na swala hilo, baba yako akataka kukimbia kutokana na sheria za nchi jinsi zilivyo. Lakini mimi niligundua, ikabidi nimfuate babangu na kaka zangu ndio waeleze. Baba yangu ndo alipoamua kumfuata babake na Charles ambaye ni babu yako wewe. Kwa bahati nzuri hawa watu walikuwa ni marafiki. Kwa hiyo hili swala wakaongea, ikaonekana kwamba haiwezekani Charles afungwe. Na mazingira ya shule sasa ikabidi sasa mimi nitolewe nipelekwe mjini kwa mjomba wangu Nasibu. Nilivyofikisha miezi 6 nilijifungua na niliweza kukulia mpaka miaka 2.
Ndipo mjomba Nasibu aliponipeleka tena chuo niendelee na masomo. Baada ya hapo mwanangu, sikuwa na mawasiliano yoyote na baba yako au kujua taarifa zozote zinamhusu yeye. Najua nimekukwaza, nimekuumiza, lakini nisamehe sana mama yako. Nisamehe Zali mwanangu.
Dadi,
Asante.
karibu.
Asante. Habari za hapa?
Salama tu, labda huko nilikotoka.
Salama, mjambo.
Sijambo.
Ah, where's Natasha?
Wameondoka saluni kutengeneza kucha.
Hapa kuna muda mrefu?
Wana muda pia.
Okay. Sawa. Sasa Justin, mimi nakutaka uendelee na mambo yako mengine.
Naam baba.
Kwa sasa I'm not feeling well. Kwa hiyo nipandishe juu na nikapumzike. Okay?
Sawa.
Haya.
Baba.
Nimeshindwa kutoka sababu baba alikuwepo nyumbani. Na si unamjua babangu jinsi alivyo mkorofi.
Alafu ndo umekuja na mavazi hayo ya shule.
Huo muda tu ya kubadilisha uniform, yani ya kubadilisha uniform sijapata.
Ah, niambie.
Nimefurahi kukuona, ila jambo la pili, nimekuja hapa kujua umejipanga vipi kuhusu ujauzito.
Epi. Hiyo mimba si kidogo. Alafu ukizingatia wewe ni bado mdogo sana. Ni mtoto wa shule. Nitapanga vipi kuhusu hiyo mimba?
Kwa hiyo mnafanyaje? Kumbuka hii ni mimba, hairudi nyuma, inazidi kwenda mbele. Si unanielewa? Aya, baba na mamangu akijua, unataka nijieleze nini mimi? Alafu kingine, hii mimba mpaka sasa hivi na miezi 3.
Sikia nikwambie. Hiyo mimba ni kesi. Au nataka ukiniona mimi naenda jela?
Hapana. Furaha yangu sio wewe ufungwe. Ila kilichonileta hapa ni kujua umejipanga vipi kuhusu ujauzito. Hivi unafikiria babangu akijua na ule ukorofi wake au mamangu nitajieleza nini mimi? Au kujua kama mimi ni mwanafunzi?
Sikia sasa. Mimi nina wazo.
Wazo gani?
Naona bora utoe.
Unasemaje wewe? Hivi unajisikia unachokiongea wewe? Mimi nitoe mimba? Kwa hiyo unahisi unaogopa kufungwa, si ndio? Bora ufungwe kuliko mimi kutoa mimba. Uhofi nikifa? Sawa. Sijaja kuchukua muda, bali nimekuja kukuaga kwamba kesho naondoka.
Kesho?
Ndiyo, kesho. Kwa sababu familia yangu imeniandalia safari ya kwenda Dodoma kwa mjomba wangu Nasibu. Kwa hiyo kesho ndio safari, sasa sijajua unataka kuniambia nini.
Epe.
Be.
Kiukweli naomba cha kwanza kabisa uniwie radhi. Nadhani nimepoteza muda wangu mwingi sana kwa sababu ya kukuforce utoe hiyo mimba. Lakini nadhani unaelewa. Nilikuwa na hofu kwa sababu ya sheria za nchi yetu. Kiufupi sikutaka iwe hivyo, lakini nakupenda sana.
Chazi, nakupenda pia, ila sina njia nyingine wala sina chaguo lingine. Na kingine, naondoka kwa sababu ya usalama wako wewe.
Basi sawa, nimekuelewa. Lakini naomba niahidi tutaonana tena.
Nakuahidi nitarudi.
Basi sawa. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kwa hiyo dadi, mimi na Zari ni ndugu wa familia moja.
Ndiyo binti yangu, Zari ni dada yako kabisa.
Sasa kwa nini hujawahi kuniambiaga hiyo story?
Ni story ndefu binti yangu, story ndefu sana. Unajua, ni kweli niliwahi kuwa na mahusiano na Glory ambaye ni mamake na Zari wakati yeye akiwa bado yuko shuleni, lakini sikuwa na hakika kama alipata ujauzito mpaka yeye aliponiambia, na bado nikachukulia tu uchakaramu wa wanafunzi na vitu kama hivyo, kwa hakuwa na tatizo lolote. Lakini baada ya muda, aidha kwa bahati mbaya au kwamba ilikuwa imepangwa, yeye akadisappear na wazazi wake pamoja. Nikajua well, hawa watakuwa wamekwenda kumsaidia binti yao kutoa ujauzito. Nikaendelea na maisha yangu kama kawaida, mpaka ilipokuja ku happen kwamba kumbe alikaa kule akaishi mpaka akaja kujifungua mtoto. Hivyo ndio ilivyokuwa mwanangu.
No dad, umenikosea sana tena, umenikosea pakubwa sana dadi. Unajua mimi na Zari tuna uadui mkubwa sana,
What?
tuna uadui mkubwa sana kabisa kwa sababu ya Justin dadi.
Oh my God. Sikujua hilo binti yangu, na hukuwahi kunitonya hata siku moja kama kuna tatizo kama hilo.
Umenikwaza dadi, umenikwaza.
Yeah. Mapenzi yamekuwa sababu ya kupoteza thamani. Undugu kulikuwa zamani, siku hizi wanashare sahani. Yeah.
Gonga.
Japo nilisoma sana na niliswali sana, huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limwomba Rabbana afungue palipoziba, maana nakosa pa kushika, huruma nione.